Nimekutana na wachekeshaji na waigizaji KIPOTOSHI pamoja na KIREDIO. Poleni kwa msiba.
Asante, pole pia na wewe.
Pole.
Shukrani sana mwana.
Okay. Natamani kujua nyinyi kama wachekeshaji lakini pia ni waigizaji, mlikuwa mnajifunza kitu gani kutoka kwa maigizo na tamthilia za mama yetu Grace Mapunda?
Kiukweli zile movie nimeziangalia muda mrefu. Mafunzo nimeyasahau kiukweli, lakini ninachokikumbuka ni burudani. Unajua kwenye maisha bwana, sio kila kitu kitakufunza. Mbona cheka? Wewe unajua zile movie zake nimeziangalia nikiwa shule darasa. Mimi nimeangalia movie zake zamani wakati anaigiza na kina Kanumba. Bahati mbaya kidogo hizi the currently one hizi sijui Huba na nini. Tupo na sisi tuna mambo mengi, kwa hiyo tunakosa ule ufuatiliaji mzuri. Kwa hiyo movie za zamani nimemuona sana. Kwa hiyo sikumbuki hata mafunzo vizuri sababu movie za zamani nishasahau. Lakini ninachokikumbuka kikubwa ni burudani. Kwa hiyo kwenye maisha yake nakumbuka tu kwamba ni mtu ambaye aliufanya utoto wetu ukawa mzuri, tukaburudika kama watoto.
Na kwako KIPOTOSHI?
Mimi siko mbali na KIREDIO hapa. Mimi binafsi kwa sasa hivi ndo kama hivyo unavyojua vijana tuko less. Hatukai sana kuangalia TV, lakini unaona mara moja moja, lakini unaweza kuona kwa kipande tu usielewe story mwanzo, lakini zamani nilikuwa naangalia movie tokea part 1 labda mpaka part 2. Yeah, mimi ambacho nilikuwa nakumbuka labda ni userious wake akiigiza tu kama mama au kama mtu yeyote yule hicho, lakini mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu nilikuwa sifuatilii sana ile kwamba niko karibu. Uongo pia ni dhambi, ila nilikuwa tu naona kazi zake na sidhani kama niliwahi kukutana naye. Kama nilikutana naye basi itakuwa ni kwa Lamata, sijui ile issue ya kansa kama sikosei.
Okay.
Tofauti na hapo sijawahi kumuona wala kusalimiana naye, lakini kikubwa kazi zake nilikuwa naziona zaidi zamani, tofauti na sasa hivi. Yes.
Na wewe KIREDIO umeshawahi kukutana naye labda kutamani pia kufanya naye kazi?
Kiukweli sijawahi kukutana naye, lakini pia sikuwahi kutamani kufanya naye kazi kwa sababu mimi unajua sifanyi movie. Mimi nafanya tu challenge zangu na watu wangu wa kawaida. Kwa hiyo yeye sijawahi kukutana naye, hatujawahi kukutana hivi tukasalimiana, lakini kazi zake ndio hivyo tunaziona, tunamfahamu.
Mmeongea vizuri, kuna kitu tunataka kujua kutoka kwenu wote wawili. Wote mmesema hamkuwahi kukutana naye zaidi ya kuona movie zake. Kitu gani kimewafanya mfike msibani? Angali kuna watu huko wanaamini kwamba ili nifike katika msiba wa mtu fulani lazima niwe nimewahi kuonana naye au nimefanya naye kazi hivyo. Na kumekuwa kuna maneno mengi sana hapa msibani, hasa kutokana na baadhi ya wasanii hasa wa Bongo Flava kutofika katika misiba hasa ya watu wanaohusu Bongo Movie.
Sawa, sasa kwa upande wangu mimi hapa, kila anayekufa kwenye tasnia si kwamba tunafahamiana, tushai kuonana. Hata jana nakumbuka Mwijaku wakati anaongea akasema tunakuja msibani sio kwa sababu ya Grace. Ningekuja msibani kwa sababu ya Grace sikutakiwa kuwepo hapa kwa sababu mimi Grace si hatujai kukutana hivi, sio mtu wangu wa karibu, lakini tumekuja hapa kwa sababu ya tasnia ya movie. Kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye movie ni marafiki zangu, ni ndugu zangu, tunaongea nao kwenye msiba, huu msiba ni wa kwao. Kwa hiyo tunaweza tukawa tujaja kwa ajili ya marehemu moja kwa moja, lakini tumekuja kwa ajili ya wenzetu, kwa fariji wenzetu kwamba bana kwenye tasnia yao mtu wao wa karibu ameondoka. Kwa mfano, mimi KIPOTOSHI hapa ni rafiki yangu. Leo akifariki labda tuseme mzazi wangu. KIPOTOSHI hamjui mama yangu, lakini atakuja kwa sababu ya nani? Ya KIREDIO. Kwa hiyo tumekuja hapa sio kwa sababu tunafahamiana na marehemu, lakini tumekuja kwa sababu ya watu wa karibu wa marehemu.
Na kwako KIPOTOSHI, una rai gani kwa wasanii ambao wanaona baadhi ya matukio hasa yanayohusu jamii na misiba kama hivi ni kama hayawahusu hivi, wanajitenga pembeni?
Sasa hapo sijui niwekeje, lakini unajua msiba yani ni kila mtu ambaye utamfika tu. Alafu moja ya kitu ambacho pia wanajisahau pengine ni kwamba moja ya vitu ambavyo vitafanya watu wakuone wewe ni mtu mzuri au lingi ni kuhudhuria kwenye msiba. Mimi kuna siku kuna kauli moja nanili ya Timbulo aliwahi kusema kwamba hauna haja ya kutoshiriki kwenye jambo ambalo hata usiposhiriki litafanyika tu. Mfano msiba au harusi. Yaani wewe usipoenda msibani kwa mtu usifikiri wewe msiba watazika. Watazika. Alisema hakuna haja ya kutoshiriki kwenye jambo ambalo hata usiposhiriki litafanyika, lakini uwepo wako ni muhimu zaidi. Msiba au harusi. Yaani kama ni harusi ya mtu hujachanga hela eti wewe hujaenda kwenye harusi ya mtu usifikiri hawatofunga ndoa.
Atafunga
Watafunga ndoa tu. Au msiba watu watazika, lakini uwepo wako ni muhimu zaidi kwa sababu watu wakikuona msibani wanaona kama uko very social na yes.
na wakaribu.
Kwa hiyo
Sema kaka unamsikiza Timbulo?
mi interview alifanyaga alifanya kituo kingine cha
Ilikuwa wapi hiyo? Interview za Timbulo unasikiliza? Ila ndio maana naambiwa wewe fanya tu. Sijui nani anakuona.
kweli, lakini ilikuwa ni interview. Kwa tunachota madini kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa kuishi nao kujifunza kwamba bana kuna sehemu ambazo unatakiwa kwenda. Yaani na unaona hivi watu wanakuwa wafiki msibani wanawasema. Kauli ambayo inatoka fulani anavimba sana. Na mtu akisema unavimba haimaanishi kwamba eti Umemnyima mtu hela amekuomba au umemnyima buku. Ni hiyo tu kutoshiriki maeneo kama haya au kutokumsalimia mtu. Lakini ukionekana maeneo kama haya watu wenyewe wanaenjoy, wanakupenda. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinapunguza au vinaongeza thamani kwa msanii mwenyewe. Kwa mfano hapa leo angetokea fulani nani? Msanii yote angekuwa amehudhuria misiba mitatu minne mfululizo, watu wakawa wanamuona. Watu hawawezi kuzungumza kwamba jamaa anavimba, sema I say anajitoa sana.
Msanii gani huyo?
Yeyote tu, nilikuwa nawekea mfano.
Kama Timbulo labda.
Kwa mfano.
Timbulo, tumia Timbulo.
Tutumie mfano Timbulo. Angeonekana labda misiba mitatu minne, unaanza kuona da, huyu jamaa anajitoa sana. Alafu wengine anachukulia kama fashion msibani. Sio kwamba kila mtu anayekuja hapa anakuwa very deep emotional na marehemu. Mtu mwingine anakuja tu hapa kwa sababu kuna waandishi nini watamuona, atapiga ma interview, ataonekana alikuwepo, atasema ya moyoni hivyo. Lakini kikubwa ni watu tu wajitokeze.
Sawa. Mwisho kabisa nimegundua katika hii interview yetu na mahojiano yetu, lakini sio hapa, tunasikia na nje, kuna bongo movie alafu kuna uchekeshaji. Hivi uchekeshaji sio uigizaji?
Sasa kuna unaweza ukawa ni mchekeshaji ukafanya na movie, lakini pia unaweza ukawa unafanya movie unafanya na uchekeshaji. Kwa mfano ndugu yetu Julu Master. Julu Master ni mchekeshaji anafanya na movie. Ndugu yangu wewe bado Lamata hajakuona.
Ameniona tu hajaniita.
Eliudi pia ni mchekeshaji na anafanya na movie. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa upande mmoja, wewe ni mchekeshaji afu hauwezi kuigiza.
Au unaweza kusema ni mti mmoja tu, matawi ndo tofauti yani.
Kuna mtu amekaa tu kwenye mimi nachekesha tu, siigizi. Na kuna mtu anachekesha na kuigiza at the same time.
Kwa hiyo uchekeshaji unatakiwa kuwa ndani ya bongo movie au unatakiwa tawi lake pembeni? Kwa sababu nimesikia kuna mifuko inaenda kuanzishwa kwa ajili ya bongo movie. Huo mfuko utawagusa wachekeshaji ama wachekeshaji watawekwa pembeni?
Sasa tuongee tu ukweli, mtawekwa pembeni.
Sisi kwanza tungependa tujitenge na wao, yani sisi tusiwe kundi lao.
Kwa nini? Kwa nini?
Yani hii ni tasnia inayojitosheleza.
Kwa sababu sisi ni kitu kingine kinajitosheleza kabisa, yani hatutakiwi kuwa yani tukajibana bana humu kwa watu, yani wakatujengea kachumba ketu pembeni nyumba nzima, na sisi watupe mjengo wetu kabisa yani.
Kwa mfano kuna tuzo baadhi nimeziona za kwenye tuzo za uigizaji, waga wana mchekeshaji bora wa mwaka ambao mara nyingi naonaga anashinda Joti. Na matuzo ya mchekeshaji iko moja, lakini ukiingia kwenye comedy hivi unaweza kupata mchekeshaji bora wa mwaka wa kiume, mchekeshaji bora wa mwaka wa kike. Kuna mwandishi bora wa comedy kwa sababu hicho anachokifanya stejini ni watu wamekiandika. Kuna performer bora wa comedy, yani kuna mtu akienda kwenye stage hivi ya kuperform comedy, watu wanacheka mwanzo mwisho, ana entertain. Kwa hiyo unaweza kupata, yani ukikaa kwenye comedy hivi unaweza kutengeneza tuzo zaidi ya 15 na vijana wakaona kwamba okay, kumbe hii sehemu tunaweza tukajiajiri na tukabadilisha maisha.
Kwa mmeridhia kujitenga.
Kwa hiyo comedy tujitenge tu. Siku tushajitengaga.
Sisi yani wao ndo wametutenga sisi. Sio kwamba sisi tumelizia kujitenga, wao ndo wametutenga sisi. Kwa hiyo tunaomba tena Mwana FA na waziri wa sanaa watukumbuke.
Yani, na uzuri wa mwana ukimtaka unaweza kumpata, si ndio?
Unampata vizuri tu.
Wewe hapo yani. So una connection huku nikiwa pili nini simu moja.
Kweli itabidi wajue kabisa hili, kwa sababu unaona kama mwaka uliopita, mwaka uliopita umeisha, huu mwaka umeisha, zinafanyika ni tuzo za watu wengine tu.
Akusaidie kikao.
Za wachekeshaji wa stand up hizi au wa kawaida wanawasahau kabisa, kitu ambacho inakuwa sio unyama sana. Watukumbuke na sisi inakuwa ni unyama. Sisi tunatamani siku moja tumevaa suti tuko pale tunasubiria tuzo, afu wasanii hao wanakuja kuperform.
Ndio.
Kama sisi ambavyo tunafanyaga, tunaitwa kwenye tuzo zao za TMA, tuna perform, wao wakiwa wanasubiri tuzo.
Na
Iwe hivyo kwa sababu kila mtu anafanya biashara.
nadhani huo ndio ukubwa yani ambao wako kwenye hizo sehemu za kusimamia hilo jambo lifanyike, pengine hawawezi kujua labda miaka 10 baadaye mwanae atakuja kuwa mchekeshaji. Kwa kama uko kwenye nafasi ya kufanya hicho kitu sasa hivi, kifanye kuliko baadaye umeshatoka kwenye hiyo nafasi, mwanao anakuja kuwa mchekeshaji unasema da, hivi kipekee ningeekaga utaratibu, kumbe mwanangu leo angekuwa ametengeneza kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tusaidie, they never know baadaye watoto wao watakuja kukaa kwenye nafasi gani.
Kwa hili mnalipeleka kwa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania.
Yes.
Ili basi hata moja kwa moja iende pia kwenye ni nani gani, waziri wa nini?
Yani kwa waziri wa sanaa na utamaduni na
Sanaa, utamaduni na michezo.
Na naibu wake.
naibu waziri wake na BASATA pia, wote hao wasikie hicho kilio cha wachekeshaji.
Sawa. Na BASATA umomo.
Wanafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwaheshimisha zaidi.
Okay. Mimi nataka mshike hii mic, muangalie pale, muambie Mwana FA, zungumzeni naye, naamini hii itamfikia.
Mheshimiwa Mwana FA Kipotosha alikuwa ana cha kusema hapa.
Okay, naibu waziri wa sanaa, sisi kama wachekeshaji wa stand up comedy na comedy za kawaida za mtandaoni tulikuwa tunaomba na sisi pengine mwakani mtufikirie kwanza tuwe na chama chetu kama ambavyo sanaa zingine zina vyama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha pili tuwe na nini, mifuko, tukopeshwe.
Mifuko. Mifuko ni ya muhimu.
Tukopeshwe na sisi, maana tunaona wasanii ndo wanakopa tu, sisi hata tukopeshwe. Cha mwisho na sisi tuwe tunaandalia tuzo kama wachekeshaji ambao tumejisajili BASATA, tunafuata sheria zote hivyo kama ambavyo wasanii wanafanya, na sisi tunatamani sana hicho kitu kifanyike, kwa sababu hii ishakuwa tayari ni biashara na Na sisi ni kundi kubwa sana sasa hivi ambalo lipo tu lipo, yani hatuna support yoyote, yani kwamba bwana tukiwa na tatizo mimi na KIREDIO tutakimbilia wapi?
Biashara. Sasa hivi tuko vizuri. Ila kodi ya zuio tunakatwa. Wameanza kutukata hadi kodi ya zuio 5% ya tunachokiingiza. Kwa hiyo sasa ni muda sasa tuwekee mazingira mazuri zaidi.
Yeah, kwa hiyo ni hilo tu Mheshimiwa Mwana FA, naamini utalipokea vizuri. Na mimi ni shabiki yako sana.
Mimi mwenyewe ni shabiki yake. Anakuja pia kwenye show zetu za Cheka Tu. Sijajua kama watu baki kuja.
Amekuja, alianzia watu baki ndo akaonaga Cheka Tu.